Ukimgonga mtu, kwa nini unaendesha pikipiki hauna leseni?
Mimi pikipiki sio alo baba.
Na kama pikipiki sio yako wewe nani
Halo?
Baba, shikamoo.
Shikamoo mwenyewe.
Baba, nipo nimekamatwa na trafiki, nilikuwa naendesha pikipiki.
Umekamatwa na trafiki wewe Evans unaendesha pikipiki, pikipiki umetoa wapi?
Pikipiki sio yangu, ni ya watu.
Una pikipiki ya mnyama na kuuliza pikipiki umetoa wapi?
Nilikuwa nimeenda tu kujaza mafuta pale, trafiki ndo amenikamata hapa. Sasa anataka leseni na mimi leseni sina.
Wewe huna leseni na unaendesha vyombo vya moto.
Sasa nilikuwa naomba uongee na trafiki, labda utaweza kunisaidia baba.
Nikusaidie.
Hii ni maajabu.
Mpe trafiki simu.
Mzee, habari yako?
Habari yangu nzuri. Nauliza huyo kijana nani aliyemruhusu aendeshe pikipiki barabarani?
Ndo nimekupigia wewe nikwambie, wewe ndo umempa hii pikipiki na mweka rumande huyu.
Huyo nataka unikamatie kwanza kwa sababu amekuwa kiburi. Nilishamkataza siku nyingi sana usiendeshe vyombo vya moto asikii. Umekagua na leseni?
Ndo maana nimekupigia wewe uje umtoe, hana leseni, hana kofia, hana nini.
Huyo weka ndani, weka ndani, hakuna kutolewa na asimtoe mtu, hata mimi simtoi.
Kwa hiyo umelizia huyu bwana nani aende ndani.
Yaani huyo akae ndani tena, mnamfungaga miaka mingapi kwa kawaida?
Wewe fika uje kama utanani utakuja kumkuta huko. Panda pikipiki, panda pikipiki, panda pikipiki, panda pikipiki, panda pikipiki, panda pikipiki.
Baba, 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 mimi naenda rumande baba, baba, baba.
Funga miaka 100.
Panda pikipiki. Atatoka mzee huyu, atatoka mzee, atatoka mzee kama wewe.
Haki ya Mungu mwakani. Baba, nipige baba.
Endesha. Nakupiga ndio, babako ameshindwa kukulea. Panda.
Mimi nikienda jela mimi nakuja kuuza hiyo nyumba.
Njoo, tunajua mizimu.
Baba, nili mchungaji amekuja nyumbani. Na sasa sija
Huko mjini kuna mchungaji, kwani mnafuga?
yaani
Wachungaji si wanachunga huku nyumbani sisi. Ehe.
alikuwa nimeahidi kutoa mifuko 10 ya simenti
Mifuko 10 ya simenti ya kufanyia nini?
na kujenga kanisa.
Evans, huku nyumbani umejenga mwanangu?
Sijajenga baba.
Unataka ujenge nini huko?
Kanisa.
Ujenge kanisa na kaa nani mwanangu, unashindwa kujenga huku, unajenga ili iweje?
Hapo baba, mimi kukuelewesha sitaweza. Mimi napata thawabu kwa Mungu, labda akueleweshe mchungaji mwenyewe.
Mpe huyu mtumishi wako kwanza.
Alo, habari?
Habari ni mbaya.
Bwana atakuponya zitakuwa nzuri. Sasa huyu bwana aliahidi ya kwamba ataleta mifuko ya simenti 10 kwa ajili ya ujenzi. Kuna muda sasa hajaleta, ndio maana tumemfuata nyumbani.
Unataka huyo ndo ajenge hilo kanisa?
Hii ni maajabu.
Si aliahidi, alikuwa anataka baraka.
Wewe unaishi kanisani
Nina nyumba yangu.
na wewe unakubali kweli aje awajengee nyinyi kabla hajajenga nyumbani?
Kumekucha, kumekucha.
Labda ameanza kujenga nyumba yake ya milele hii ya Bwana, huko atajenga baadaye.
Nyumba ya milele sisi huku kijijini kwetu tunajua ni kaburi. Hebu mpe simu huyo mtoto kwanza.
Baba.
Wewe mwambie mchungaji anachukua vitu.
Baba.
Tafidia.
Mchungaji anachukua makochi ya ndani, anataka achukue vitu vyangu.
Anachukua makochi ya ndani, anajiamini nini? Hayo makochi yenyewe yametokana na mizimu.
Eh.
Kwa hiyo thawabu za mizimu unataka za huyo mtumishi.
Sasa na wewe.
Ah, brother.
Shwari dogo.
Shikamoo.
Uko poa?
Niko poa kabisa sasa.
Ah, nakuonaga dogo unafanya fanya maclip eh.
Nimefurahi kukuona sana.
Mimi pia mwanangu, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Maisha.
Kabisa.
Uko poa? Wewe mwanangu hata hujanenepa.
Kabisa kabisa. Kaka wewe ugali mjini hapo kila saa.
Umetisha sana, nimefurahi kukuona. Karibu mwanangu, tarehe 28, 29 na 30. Tuna tukio la mnada hapo Mwenge. Utapata nafasi?
Natamani kuja lakini si unajua.
Wewe njoo, mimi nishakupa nafasi sasa.
Hamna, mi mzee wangu ndo changamoto yani. Naweza nikaja kule akaniona mtandaoni ikawa changamoto.
Mzee wako changamoto vipi? Yaani babako.
Kunipa ruksa ni kazi sana babangu mimi.
Babako. Hasa mababa wote wanafurahi mwanaye akipata mwaliko, wewe unasema nini?
Yaani natamani hata babangu umjui, sio kama babako labda niseme.
Unaona babake?
Namba yake ninayo hapa, ngoja nimpigie msimu.
Mpigie tumsikie. Mwambie baba nimealikwa kwenye mnada.
Sijui kama atakubali lakini.
Asikubali vipi? Yaani tunakualika uje kwenye mnada uperform, babako akatae tena, anakutakia mema huyo?
Atanitoa kafara. Mzee wangu yani mtata sana.
Au sio babako?
Babangu. Ampokee. Baba.
Ongea.
Shikamoo.
Shikamoo na wewe.
Baba samahani, nimealikwa hapa kwenye mnada.
Mnada wamekualika we Evans, una ng'ombe?
Kumekucha, kumekucha.
Hapana baba.
Una mbuzi?
Hapana, sio mnada wa ng'ombe na mbuzi, minada ya mjini.
We ni ng'ombe?
Minada ya mjini na kwa minada ya biashara hizi kama bidhaa. Na kwa mnaenda mnapata bidhaa.
Sasa wewe Evanzi, nakujua mwanangu kabisa, hata hela yenyewe ya vibagia ulikuwa unapewa na mimi. Huko mnadani unaenda kufanya nini?
Baba,
Mwambie mpaka mkuu wa wilaya yuko hapo.
yani mpaka mkuu wa wilaya yuko pale, watu ambao wana changamoto ya vitambulisho vya kuzaliwa, vitambulisho vya NIDA, BRELA, TANESCO mpaka DAWASA, yani pale wanakuwa wanasaidiwa.
Wanatoa vitambulisho.
Mpaka mkuu wa wilaya anakuja mnadani. Evanzi unamchezea mkuu wa wilaya aje kwenye minada yenu hii ya ng'ombe, sijui ya mbuzi nyinyi.
Baba, usio mnada mdogo, ni mnada mkubwa, afu nimealikwa, yani nikikataa hapa, na ndio maana nikakuomba ruhusa wewe.
Leta niongee naye baba siku hiyo. Hebu samahani. Mzee, habari yako bana? Shikamoo.
We nani uliyepokea simu ya mwanangu?
Mimi ni Masanja mkandamizaji, nilikuwa nimemwalika mwanao kuja kwenye mnada tarehe 28, 29 na 30 hapa Mwenge.
Rudisha simu kwa Evanzi, niongee kwanza na Evanzi. Evanzi huyo ni mtoto wa mizimu.
Bana, kumbe ni mtoto wa mizimu usemi.
Baba.
Nini mnachoenda kufanya kwenye huo mnada?
Unatishia watu wananiogopa sasa.
Tena kumbe mtoto wa mizimu.
Wanakuogopa?
Sasa mzee, hata kama mtoto wa mizimu, si tumeshamualika kwenye mnada tarehe 28, 29 na 30 hapa Mwenge. Mambo mazuri yako hapa. Kama ni mtoto wa mizimu, sio wa mizimu, hiyo atajua mwenyewe.
Baba, au niende na hiyo mizimu kwenye mnada.
Unataka ukauze mizimu yetu?
Wewe nawe uende kwenye mizimu kwenye mnada gani? Minada inaruhusu mizimu? Kata simu ya kwanza.
Evanzi,
Nisikilize mwanangu, umesikiza? Wewe achana story ya babako, usipige simu. Mimi ushatoa taarifa, wewe njoo kwenye mnada tarehe ngapi?
Akinizingua utanisaidia.
Hamna shida. Kwanza kwani unakaa kwake? Tutakutafutia hata geto kama mzee anazima.
Nashukuru brother.
Asante mdogo wangu.
Poa poa.
Ongeza chakula basi.
Tumbo namba yako ni ile ile.
Ile ile.
Sawa.
usiku unafanya nini?
Nina perform hapa.
Kuperform ndo kufanya nini?
Kutumbuiza.
Evanzi, umeenda kukatika mauno mbele za watu. Ni kwanza umevaa nguo.
Tena nimependeza. Si nilikwambia nafanya comedy.
Evanzi, usiseme comedy, unafanya vituko. Unatengeneza tengeneza ili kionekane ni kitu cha maana, unafanya vituko, unaibisha ukoo wetu hapo. Haya sasa, ili tukusamee, ukitoka hapo tununulie mbuzi, mimi na mizimu yangu.
Lakini humu ndani baba, naona pia kuna warembo, kuna wadada wazuri.
Evanzi, unasema kuna
Kuna warembo, kuna watoto wazuri na mishangazi pia ipo.
na ulisema wananikubali.
Wanakukubali kinoma noma yani.
Mwanangu, wewe nakwambiaga huyu ndo mwanangu wa kiume, tunayeelewana mimi na wewe. Mambo yangu mimi ni mambo yako wewe. Nichukulie namba hapo za wawili tu.
Sasa baba, hapo nikuchukulie namba au nikuletee hela ya kununua mbuzi?
Evanzi, wewe unaniona mshamba mimi kwamba naweza nikataka mbuzi? Nitake mbuzi mimi, mbuzi za nini? Evanzi, mimi mbuzi za kazi gani?
Kwa hiyo sasa hapo tufanyaje baba?
Wewe nimekwambia usifanye hivyo. Ni mwanangu sio mwanangu? Evanzi, wewe ni wa kiume kweli? Mimi nichukulie za hao mabinti, wewe chukua ladha ya mshangazi mmoja.
Vipi?
Safi, habari za huko?
Zoi. Umetafuta tafuta kazi, maanake najua wanaume natakiwa mjiongeze. Tafuta kazi.
Baba, kazi zimekuwa ngumu sana yani nimeamua kuwa msanii tu.
Umeamua?
Nimeamua kuwa msanii.
Yaani kukusomesha kote umeamua uanze kuimba muziki.
Hapana baba, siimbi.
Uimbi sasa msanii wa nini mwizi?
Nimekuwa mchekeshaji yani comedian.
Ulisikia wapi?
Umekuwa?
Nimekuwa mchekeshaji yani comedian, kwa kizungu comedian.
You are useless.
Mchekeshaji ndo mtu gani?
Wachekeshaji wanapata hela lakini baba, unachekesha watu unapata hela.
Maana umekuwa mfanya vituko.
Hapana baba, yani hivyo hivyo vituko tu, vituko kama vituko.
Umesoma mpaka degree ufanye vituko.
Lakini baba sinapata hela.
Vituko.
Eh baba.
Vituko.
Ndio baba.
Degree. Mwenyewe nakuonaga kituko, nimekusomesha mpaka degree. Sasa hivi umekaa na kuona kituko, umeniambia sasa hivi unafanya kabisa vituko. Mimi nitakuwa naitwa baba vituko, mama yako anaitwa mama vituko.
Haki ya Mungu ni mambo
Lakini baba sio vituko hivyo, vituko tu vya kawaida.
Na kutoa kafara.
Hapana baba, sifanye hivyo.
Na kutoa kafara.
Naomba nisamehe baba.
Usinipigie tena kwenye hii simu.
Baba naomba nisamehe.
Usinipigie tena.
Oh.
Marahaba.
Baba, tunamaliza mitihani leo.
Nilikuwa naomba unitumie nauli nirudi nyumbani.
Nyumbani wapi?
Si hapo nyumbani kwetu baba.
Nyumbani kwenu?
Eh.
Hapa ni nyumbani kwangu mimi na mama yetu.
Eh.
Huko chuo ulikuwa unasomea nini?
Baba, chuoni si nimesomea udaktari wa ualimu wa Kiswahili baba.
You are useless.
Tafuta matangazo, fanya kazi, utengeneze mji wako. Uje huku kwangu unataka uje kufanya nini?
Eh.
Nifundishe Kiswahili.
Hapana baba.
Udaktari wa Kiswahili unatibu nini sasa mdomo?
Jinsi ya kuongea afu kutoa lafuzi za Kiswahili baba.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Kwa hiyo ndo nataka uniletee hapa nyumbani kwako.
Hapana baba, nikirudi nyumbani nitakaa tu kidogo nitajitafuta.
Nyumbani kwako wapi? Hapa chumba ulichokuwa unakaa nimeshafugia kuku.
Eh. Kazi njema baba.
Nitakupa laana.
Kazi njema baba.
Kazi njema wewe.
Eh. Nisamee baba kwa kutafuta sasa hivi.
Marahaba.
Da, mzee huko maji yamezidi unga yani. Hapana pokaa hapa, mama mwenye nyumba amenifungia chumba, kodi imeisha. Yaani bora tu nirudi nyumbani yani.
Maji yamezidi unga. Maji yakizidi unga unakunywa uji.
Yaani mambo yamekuwa magumu.
Kwanza kila siku najiuliza, mwanangu ni mwanaume kweli?
Kwa nini baba?
Una mchumba?
Mchumba sina.
Una mwenza wako?
Hapana.
Una demu?
Hapana baba, bado mtoto mimi.
Bado mtoto na umesema umemaliza chuo?
Sasa baba, ningechanganya mapenzi na shule si ningefeli?
Ulisikia wapi?
Una miaka mingapi?
Na miaka 27.
Hakuna hata binti amekusikizia mimba?
Ah ah.
Huku wote niliowafuga humu ndani unajua ni majike ambao nimefugia kwenye chumba chako.
Ah ah, sijui.
Ni majike. Na wewe unataka uje ulale chumba hicho hicho.
Da.
Unataka uje ufanye nini kuku wangu?
Sio kitu baba, mimi kama kuku hapo mimi nitalala tu pembeni na nitalala nalo tu huko.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Ni majike. Na wewe umesema huna demu. Mwanaume unasema huna hata demu. Sijai kusikia hata siku moja baba mtu anakuja kulalamika kwamba umefanya ukorofi. Unataka urudi nyumbani kwangu. Mimi sikuone.
Allah. Allah.